Jina la Irene limekuwa gumzo kubwa katika siku za hivi karibuni, kuanzia uvumi wa kushtua hadi uthibitisho wa taarifa za kifo chake. Wengi walimfahamu kwa namna tofauti, lakini leo simulizi yake imeunganishwa na huzuni, kumbukumbu na maswali yasiyoisha. Irene alikuwa mtu wa karibu na jamii yake, aliyejulikana kwa upole, ukarimu na moyo wa kusaidia wengine. Katika maisha yake ya kila siku, alionekana kuwa mwenye juhudi na aliyependa maendeleo, iwe katika kazi, biashara au mahusiano ya kijamii. Marafiki zake walimwelezea kama mtu mwenye furaha na anayependa kuwafanya wengine wajisikie vizuri. Hakupenda migogoro na mara nyingi alijitahidi kuleta amani pale walipokuwa na sintofahamu. Kwa familia yake, Irene alikuwa zaidi ya ndugu. Alikuwa tegemeo, mshauri na chanzo cha faraja. Uhusiano wake na watu wa karibu ulikuwa kwa karibu sana, jambo lililofanya kuondoka kwake kuwa pigo kubwa kwa ndugu zake. Habari za kifo chake zilianza kusambaa kama uvumi. Mitandao ya kijamii ilijaa ujumbe wa tahadhari, baadhi wakisema ni kweli na wengine wakikanusha vikali kwa muda, hali iliyokuwa ya sintofahamu. Hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja juu ya kifo chake. Watu wengi walichagua kusubiri taarifa rasmi, wakiamini kuwa huenda ni moja ya taarifa zisizo sahihi zinazoweza kusambaa kwa haraka mtandaoni. Baada ya muda mfupi wa sintofahamu hiyo, taarifa rasmi zilianza kuthibitika ukweli wa tukio hilo. Vyanzo vya karibu vya familia vilithibitisha kuwa Irene amefariki dunia na hivyo kuzima matumaini ya wale waliotarajia kusikia vinginevyo. Taarifa hizo zilipelekewa kwa mshtuko mkubwa, hasa kwa wale waliokuwa wakimfahamu kwa karibu. Katika majonzi makubwa, baadhi ya ndugu na watu wake wa karibu wameeleza hisia zao kwa huzuni na majonzi makubwa. Wengi wao wameeleza kuwa walishangazwa na taarifa hizo, kwani hawakutarajia kumpoteza kwa ghafla kiasi hicho. Wametaja kama mtu aliyekuwa na mchango mkubwa katika familia, hasa katika kuunganisha ndugu na kusaidia pale wanapohitajika. Wameomba muda wa faragha huku wakiendelea kuomboleza na kupanga taratibu za mazishi. Baadhi yao wameeleza kuwa bado ni vigumu kuamini kuwa Irene hayupo tena duniani, wakisisitiza kuwa kumbukumbu zake zitaendelea kuishi mioyoni mwao. Safari ya Irene kutoka maisha yake ya kawaida hadi kuondoka kwake kwa ghafla imeacha alama isiyofutika kwa waliomfahamu. Kutoka tetesi hadi uthibitisho, tukio hili limegusa wengi na kuwa somo la thamani ya maisha. Leo kilichobaki si jina tu, bali ni historia ya mtu aliyegusa maisha ya wengine kwa namna ya kipekee. Mtazamaji, ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa na simulizi nyingine muhimu kama hizi. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Alfred Alphonse Sindani, mtayarishaji maudhui na msimuliaji mwenye mtindo wa kipekee katika kuwasilisha habari, simulizi za maisha na matukio yanayogusa jamii. Kupitia uandishi na uwasilishaji wake, Alfred analenga kuhabarisha, kuelimisha na kugusa hisia za wasikilizaji na wasomaji kwa undani zaidi. Nikutakie utazamaji mwema katika makala mbalimbali ambazo zinaandaliwa hapa Top Plus TV. Bye bye.